Mimi hapa unapopaona nimesimama baada ya jengo hili na ofisi hii, maelekezo yangu ya mizimu ni kwamba inatakiwa nizikwe hapa, kwa sababu kaburi yangu haitakiwi kuzungukwa. Nitakuwa nimekufa mimi kama mwili, lakini nafsi na mizimu yangu itakuwa bado, nafsi iko mbele ya Mwenyezi Mungu, mizimu yangu itakuwa bado inaulinda huu mwili na kumfanya atakayerithi kazi hii aendelee kuwa nayo. Kwa ushauri wa mizimu yangu inatakiwa nizikwe hapa. Hapa ndipo nitakapozikwa. Ni sehemu ambayo tayari naiandaa, naendelea kuiandaa, na kwa sababu nimeelekezwa nitakuja hifadhiwa hapa. Na ninapohifadhiwa hapo mtashangaa mbona ni padogo. Mimi nikizikwa hapo silali wala siwekwi kwenye jeneza, nakaa kwenye kiti. Siku nyingine mkija nitakuwa nimepaandaa, mtakuta na kiti cha miguu mitatu kiko hapa, kama walivyozikwa babu zangu na wazee wetu wote wa kimila. Wengine kama wanavyojua walivyozikwa wazee wote wa kimila. Sisi ni wazee wa kimila. Kwa hiyo mzee wa kimila kuzikwa, unakaa kwenye kiti, unavalishwa ngozi ya kondoo na kichwa cha yule kondoo kinakaa hapa. Anapochinja yule kondoo hamalizwi, anabakia na ile ngozi. Kwa hiyo ile ngozi inachuna nyama, watakula watu wazima. Wale ambao wakirudi baadaye watakwenda kulala nyumbani na wake zao hawatakiwi kula ile nyama. Anatakiwa watakula wazee kabisa na watoto wadogo. Kama nyama hiyo itakuwa imebaki inaachwa hapo, basi watakao kula tunaita ndrere, watatokea huko huko, watakao kula hawataonekana. Kwa hiyo mimi nazikwa hapa, nakaa kwenye kiti, navalishwa ile ngozi, kichwa kinakaa hapa, basi nitafunga hapa. Hapa mahala nimepandaa, nitaeleza vizuri kwamba nitatengeneza mlango wa kushusha, lakini mimi nitakaa kule ndani kwenye kiti, nitakaa hapa. Mimi ninapokuja kuzikwa nakaa hapa kwenye kiti, nakaa hapa kwenye kiti hivi, alafu mkono wangu nauweka kule. Kwa hiyo ndio maana nasema kuna kimila. Kwa hiyo nikizikwa nimekaa kwenye kiti, kuna vitu vingi vitawekwa hapa vya kimila, hiyo sielezei sana, lakini kuna kitu kitakuja kuchomekwa hapa, kitatokeza mpaka kule juu. Mtoto wangu mmoja ndiye atakuja kuchomoa ile kinaita utete, atauweka mahala ambapo stahili kukaa. Basi kwa hiyo hapa nitatengeneza mlango ambao nishakaa hapa, basi mlango ule unashushwa, patasiriwa, atakuwa ni siri. Lakini hapa bado nakuja kuongeza kushusha, na hapa nakuja kumimina hapa juu, tamimina kabisa hivi. Kwa hivyo atakuwa pazuri tu, ni sehemu ya hifadhi ambayo mizimu yangu itaendelea kubaki hapa, na hata watoto wangu watakuwa wanaomba. Kwa ukiomba mizimu watamuomba Mwenyezi Mungu, itakapoomba mambo ya kimizimu wataomba hapa. Na kijana wangu ambaye ameshalisi huu uganga anajua, kwa hiyo anajua mizimu ni nini, naye atakuja kufanya hivyo, ataishi hapa na ataendelea na shughuli hii akiamini vitu vyote vilivyoko hapa vitaendelea kubaki. Kwa bahati nzuri mizimu yetu haina masharti mabaya kwamba labda kutazuru mtoto wala nini, hakuna. Sisi mizimu yetu inataka uendelevu wa familia. Kwa hiyo itaendelea kutumika, itaendelea kujali, itaendelea kutunzika na dawa zote zitaendelea kuonyesha. Maana yake akija kuomba hapa atakuwa anaonyeshwa nguvu ya kuongeza dawa aina gani, na tayari kwa bahati nzuri sasa hivi tumeshaanza kuona, kwa hiyo atakuwa hapati shida sana. Ukweli mtu atakaye kuja kupuuza masharti haya, nimesema nakuja kuzikwa hapa, isipotokea hilo, maana yake madhara makubwa kifamilia yatatokea. Kwa hiyo atakayekuwa amelazimisha kwamba hapana, hapa sio, yule atakayekuwa amekataa hilo atapata shida sana, na naamini haitawezekana kwa sababu watu wengi wanajua. Mimi ndugu zangu waliokuwa wamefanya makosa wakati baba amekufa, mpaka hivi ninapoongea duniani hawapo. Kwa hiyo naamini kwamba na mtoto wangu huyu ambaye amerithi hivi vitu anaelewa kwamba lazima mimi nizikwe hapa. Na kwa bahati nzuri wazee wa waganga wa Hehe wanajua, na watakapokuwa mimi nimekufa kutakuwa baki waganga wengine ambao watasema kama mzee alisema hivyo, ni lazima nizikwe hapa. Sababu hapa nikizikwa hapadhuru wala hapabani nafasi. Hata serikali haiwezi kusema imebani nafasi. Hapo kuna haya mawe, hauwezi kufanya kitu kingine. Kwa hiyo nitakuwa ni hifadhi tu imetengenezwa na watu wengi katika nchi yetu wametengeneza sehemu za kuhifadhia baada ya kufa. Kwa hiyo ni mimi nimeelekezwa kwamba lazima nikae hapa, ni kwa sababu kufa ni wajibu na ni lazima. Basi naendelea kuandaa kwa sababu lazima nitakufa. Japokuwa wengine wao wanasema kwa nini mzee uandae sehemu ya kuzikwa, unajua utakufa lini? Kufa ni lazima na kuzaliwa ni sheria. Kwa hiyo ninajua lazima itafika siku nitakufa. Na kwa umri wangu sasa najua nimeshasogea sana. Mimi nilizaliwa 1939. Sasa miaka 80 na kidogo hii nimeishi, namshukuru Mungu. Kwa hiyo hata kama nitakufa wiki ijalo sio dhambi, japokuwa bado napenda kuona mwanga huu na watoto wangu wanapenda kama ningeendelea kuwepo niendelee kuwashauri kwa sababu sina malezi nayo, lakini najua lazima itafika siku lazima nitakufa. Kwa hiyo Kinachowapasa tu ni kufuata masharti hayo nayowaambia kila siku kwamba nikifa nitazikwa hapa, nitakalishwa hapa na hifadhiwa vizuri, sio kwamba nitalazwa, silazi kwenye jeneza mimi hapa nakuja kukaa tu, nikifa napumzika. Nashukuru nimezaa watoto wa kiume wapo tu wengi, kwa hiyo kile tunasema nitakuwa nimevunjika miguu tu, sijafa, kwa sababu watoto wangu wataendelea kuzaa madume mengine, atazaliwa mjukuu mwingine tena wa kiume, naye atakuja kulisi hivi vitu kama mimi nilivyohisi. Baba yangu alilisi kwa babu yake, na mimi nikalisi kwa Kimeng'ena, na nimelisi na kwa baba yangu na kwa Kiblawi. Sasa kuna ndugu zetu wengi sisi ambao walikuwa tunalisi mali zao, kuna Kigudiganga, kuna Kiyanga Kutali, kuna Kilalaga, wote hao walikuwa ni waganga toka zamani. Kwa hivyo uganga wetu unaendelea kuwepo, unadumishwa na wale watu ambao wameteuliwa. Na unajua kazi hii Mwenyezi Mungu hajawahi kuteua wajanja, anateuaga watu wajinga wajinga ambao watakuwa ni watiifu. Japokuwa wengi nikisema wajinga wajinga wanaonekana kwamba wewe sio mjinga, lakini unajua ujinga una faida zake. Kwamba ukiwa mjinga unakuwa mtiifu, lakini ukiwa mjanja sana, jeuri au una akili sana, unakuwa unaweza kukiuka masharti na kubadilisha taratibu zilizoagizwa. Asante sana, nashukuru kwa waandishi mliofika leo hapa. Najua kipindi kile mkija mtakuta mabadiliko mengine makubwa sana.
Mtazamaji, nyuma yangu ndiko ambako eneo ambalo atahifadhiwa mwenyekiti wa shirikisho la tiba asili mkoa wa Iringa, Mzee Simba Abdi Kasige. Mimi nikiwa na ripoti kutoka katika eneo hili, jina langu ni Zakaria Nyamoga, Wasafi TV.